Mbele yangu ya kamera nipo na mtaalam kwelikweli Alex Ngereza, miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Mengi ya kimichezo ni kuhusiana na Jonathan Sowah, taarifa yake na Simba kurudishwa kambini. Hii imekaje? Nikasema nitie kambi kulijua hili, lakini mchezo wa dabi ya Kariakoo unazidi kutaradadi, unakaribia, lakini baadaye mnyama Simba atakuwepo dimbani, Young Africans dimbani, ligi kuu soka Tanzania bara. Vizuri, vizuri.
Niko vizuri, niko vizuri.
Bana, sawa, tuanze na ila Jonathan Sowah. Nidhamu imeendelea kuwa kizungumkuti. Kipindi Simba wanamsajili Jonathan Sowah, wengi walizungumza na kuambiwa kwamba nidhamu yake mbovu, wakasema nidhamu atatumia hata Shomari Kapombe. Lakini hatimaye nidhamu imeendelea kuwa mbovu kwa Jonathan Sowah.
Ya, nafikiri Jonathan Sowah sio issue ya nidhamu wala sio issue ambayo watu labda walifumbia macho. Ni issue ambayo ilizungumzwa sana na kwa bahati tulipiga sana kelele. Baadaye tukaonekana kama hatuimpendi, hatumpendi Sowah hivi au labda hatupendi Simba ifanikiwe na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba timu kama Simba au Yanga au timu yoyote lazima iwe na wachezaji ambao wana nidhamu, mchezaji ambaye anajua nini kinatakiwa kufanyika kwa ajili ya timu, yaani asije kwenye timu kwa maslahi yake binafsi. Kwa mfano sasa hivi Simba haijanufaika na Jonathan Sowah, lakini still Simba inamlipa mshahara, bado analipa mshahara, analipa posho na nini. Kwa hiyo shughuli zingine zote ambazo zinahusu Simba kwa Sowah zinafanyika, lakini shughuli ambazo Sowah anatakiwa kuzifanya kwa ajili ya Simba hazifanyiki. Kwa hiyo Simba wamepata hasara kumchukua Jonathan Sowah ambaye Simba wamepata hasara kumchukua Jonathan Sowah ambaye wao wanamlipa mshahara, lakini Sowah hawapi hatendei haki ule mshahara ambao analipwa.
Hautendei haki. Analipa.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba walikosea kumsajili. Na Yanga sio wajinga wakati ule kumwacha. Yaani Yanga walijua kabisa kwamba huyu atakuja kutusumbua. Na baada ya kugundua kwamba atakuja kuwasumbua, wakaamua kuachana naye.
Kocha.
Wakampiga chini. Simba wakaingia kichwa kichwa, wakaenda kumchukua Jonathan Sowah wakiamini kwamba kwanza itawasaidia kupunguza pressure kwenye timu yao. Kwa sababu wakati ndio Simba inazungumzwa kama inafanya vibaya na nini. Wakaamini kwamba itakuja kupunguza pressure. Kwa hiyo wakamchukua Jonathan Sowah. Kwa bahati mbaya sana, alivyokuja Simba hakuja sasa kupunguza pressure kama ambavyo walizani. Ingawa kwa wakati ule iliweza kupunguza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu waliona kama, yani mashabiki waliona kwamba uongozi ufanya jambo jema kumpata Sowah ambaye alikuwa anatakiwa kwenda Yanga. Kwa furaha yao ikawa tumewapokonya Yanga mchezaji. Lakini Yanga walijiondoa kwa sababu walijua huyu mtu hawezi kutusaidia hapo mbele, nidhamu yake mbovu, tutashindwa kuona kudili naye. Baadaye watu wanakuja anasajiliwa, anakaa ndani ya Simba, ndio watu wanagundua kumbe tulikosea. Sasa mechi zote muhimu za Simba hajacheza. Mechi pekee ya muhimu kwa Simba ambayo kacheza ni mechi ambayo pia kaigharimu Simba, kwa sababu alicheza mechi dhidi ya Azam FC ambayo ilisababisha akafungiwa michezo mitano.
Na pia akaingia mitano.
Sasa hivi adhabu yake ya michezo mitano inaisha, amefanya tena kosa ambalo linasababisha aondolewe nini kambini. Maana yake tayari hatatumika kwenye michezo ambayo Simba amecheza mpaka sasa. So amecheza michezo mitatu kwenye ligi, ambayo michezo mitatu pia hakuna, ni mchezo mmoja tu ambao alianza dakika ya kwanza, miwili aliingia dakika za mwishoni mwishoni akafunga mabao yake matatu. Lakini ukitazama performance yake hata kwenye mechi ambazo amecheza, sio performance ambayo inaridhisha. Lakini pia nidhamu yake mbovu imesababisha asitumike hata kwenye mechi za kimataifa, asitumike hata kwenye mechi za ndani. Na sasa hivi anarejea kwenye adhabu, nitarajia kwamba atakuwa na discipline ili apambane aisaidie Simba. Ameshindwa pia kuwa na discipline mpaka ameondolewa kambini, amerudishwa wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo ni usajili ambao Simba waliufanya kwa kukurupuka, hawakufanya research nzuri wakati wanaenda kumchukua.
Usajili wa Sowah Simba walikurupuka?
Yes, of course.
Namba ziliongea vizuri kipindi yupo Singida.
Sasa namba ni tofauti na kitu kingine. Kwani Okello si alikuwa anafunga huko alikotoka, mbona sasa hivi hafungi? Namba zipo tu. Halafu mimi sipendi sana kuchambua mpira kwenye hizo namba kwa sababu namba ni sehemu ndogo sana ya matokeo ya mpira wa miguu. Kwa mfano, unamwona leo mtu kama Depu kafunga mabao 6 tangu amekuja Yanga. Lakini sio mshambuliaji tishio dhidi ya timu bora. Ni mshambuliaji wa kawaida dhidi ya timu bora.
Sawa.
Ila akicheza dhidi ya timu dhaifu ndo anakuwa mshambuliaji tishio.
Tishio.
Sasa huwezi kusema ni mchezaji mzuri. Mimi siwezi nikasimama nikasema Sowah ni mchezaji hatari kweli kweli. Hatari anafunga dhidi ya Mashujaa.
Mchezaji hatari anatakiwa afunge dhidi ya Ahly huko, dhidi ya Wydad funga mabao, dhidi sijui ya Berkane funga mabao.
National mna struggle kupata mabao.
Sasa unasubiri unafunga mabao dhidi ya JS Kabylie ambayo imeshachoka, wewe ndio unafunga mabao.
Sawa.
Unafunga mabao dhidi ya Mashujaa ambayo imeshajiishia kabisa, haina uwezo hata kushindana na Young Africans. Unafunga mabao dhidi timu gani nyingine amefunga hapa juzi? Dhidi ya
Ilikuwa hawa waliocheza nao Namungo.
mechi iliyopita, mechi dhidi ya Namungo, bao la penalti lile, sio? Huwezi, mimi siwezi kusema ni mshambuliaji bora ambaye anafunga kwenye mechi za namna hii. Zipo mechi za kiume, tia mabao hapo, kila mtu atanyanyua mikono atasema wewe mshambuliaji bora. Tulimwimba Mayele na Kagere kama washambuliaji hatari kwa sababu walifunga kila mechi ambayo walipata nafasi ya kucheza. Mayele kaifunga sana Simba, kaifunga sana Azam FC, kafunga sana mechi za kimataifa. Lakini Depo anafunga dhidi ya JS Kabylie, dhidi ya FAR Rabat kapoteana, mechi mbili dhidi ya Ahly zote kapoteana.
Muda National.
Huyo sio mshambuliaji she. Huyo sio mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Kwa hiyo leo ukiniambia Sowah alifunga mabao akiwa na Singida. Singida timu daraja la kati. Mshambuliaji daraja lile akiwa pale lazima afunge mabao.
Sawa.
Lakini mabao ambayo Sowah alifunga bao moja dhidi ya timu kubwa, mabao mawili dhidi ya timu kubwa, bao moja dhidi ya Simba, bao moja dhidi ya Yanga. Mabao mengi, yale mabao yake 13, mabao 11 alifunga dhidi ya timu za kawaida ambazo hata Steven Desse Mukwala alikuwa anafunga, Leonel Ateba Mbida alikuwa anafunga, Prince Dube pamoja na kukosa kwake mabao alikuwa anafunga kwenye hizo mechi. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini nidhamu yake haiendani na hadhi ya klabu ya Simba.
Aliyopo.
Yes, yeye atoke zake aende zake sio Mashujaa timu gani huko akacheza huko. Huko atacheza, nidhamu wala haiwezi kumsumbua.
Sawa, mchezo wa dabi ya Kariakoo kwako unautazamia ni mchezo aina gani? Lakini leo pia mnyama Simba yupo dimbani, ni tahadhari gani aingie nayo leo kuelekea mchezo wake wa dabi?
Sijui itakuwaje, lakini tuanzie hapo kwenye nini? Kwenye dabi yenyewe, sio?
Of course.
Sijui itakuwaje, ila Simba nafasi kubwa sana ya kushinda mechi ya dabi, na kama itatokea matokeo yote ya tofauti, basi ni Simba kupata sare, ila sio kupoteza dhidi ya Yanga.
Ya kushinda. Naomba urudie hii kauli, huenda ikanisaidia baadaye kuisave kwamba
Kwenye mechi ya dabi, lakini Simba ana nafasi kubwa zaidi ya kupata matokeo ya ushindi kuliko Young Africans kupata matokeo ya ushindi. Na kama itatokea matokeo yote ambayo sio Simba kushinda, nafikiri kuna possibility kubwa zaidi ya mechi kutoka sare kwa sababu ya namna ambavyo Yanga inacheza. Yanga haichezi vizuri, lakini Simba sasa hivi walau inacheza vizuri tofauti na ilivyokuwa miezi miwili iliyopita nyuma. Ukitazama namna ambayo Simba wanashambulia, timu inakupa matumaini kwa sababu katikati inapita vizuri, pembeni pia inapita vizuri. Yaani kwenye yale maeneo matatu ya kushambulia kote Simba inapita vizuri na ina wachezaji ambao wana assurance ya kutengeneza nafasi ya bao au kufunga bao. Kwa hiyo hiyo inawapa nguvu kubwa sana Simba kwenda kufanya vizuri dhidi ya Young Africans. Na kwenye game zote ambazo Simba amefungwa na Yanga, Simba bado itengeneza nafasi nzuri kuliko Yanga. Umenielewa vizuri? Lakini Simba alishindwa kupata nini? Bao. This time around bado Simba ina nafasi ya kutengeneza nafasi nyingi dhidi ya Yanga. Na kwa sababu ni wachezaji wazuri, itakuwa na possibility pia kupata mabao mengi kwa sababu ya uwezo mzuri walionao kwenye kufunga kwa wachezaji wa mbele. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi naiona ni mechi ambayo Simba wana kila sababu ya wao kwenda kupata matokeo mazuri. Young Africans haichezi vizuri, haitengenezi nafasi vizuri. Kitu pekee ambacho Yanga anajivunia nacho ni namna ya kudefense. Lakini kama Simba ya Kibu Denis, ya Steven Desse Mukwala, ya Leonel Ateba Mbida iliweza kupata nafasi za kufunga dhidi ya Yanga, itashindwaje Simba ya Lebase Gae? Itashindwaje Simba ya Anicet Oura? Itashindwaje Simba ya Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka? Itashindwaje Simba hii ya kina Morris Abraham? Itashindwaje kupata nafasi za kuscore mabao mbele ya Yanga? Ni ngumu.
Unachomaanisha ni kwamba kwenye huu mchezo Simba anaingia akiwa bora kuliko Yanga.
Of course. Yes.
Simba.
Simba anaingia akiwa na performance bora kuliko Young Africans.
Sawa, mnyama leo yupo dimbani. Ni tahadhari gani achukue kwenye huu mchezo wa leo kuelekea mechi yake ya dabi?
Nafikiri kwanza ambacho anapaswa kufanya ni kupata matokeo ya mapema zaidi kwenye kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili aanze kufanya rotation ya wachezaji kwenye kipindi cha pili. Akifanikiwa kuimaliza mechi kipindi cha kwanza, Itamtengenezea mazingira mazuri zaidi ya yeye kucheza kipindi cha pili na kupumzisha baadhi ya wachezaji kwa ajili ya dabi, kwa sababu ndio mechi ya mwisho. Baada ya hapa tunakutana Jumapili dabi pale. Kwa hiyo anatakiwa kuboresha zaidi kwenye hilo eneo, lakini kwamba apate matokeo kwa kiwango kikubwa kwenye kipindi cha kwanza, halafu kipindi cha pili aweze kupumzisha baadhi ya wachezaji kwa ajili ya mchezo wa dabi. Hiyo ndio njia pekee, kwa sababu Simba anahitaji matokeo kwenye mechi zote, anahitaji matokeo ya kushinda. Yaani Simba hana excuse kwenye hili swala. Ni lazima ashinde mechi zake. Asiposhinda mechi zake, maana yake anajitengenezea mazingira ya kumpa Yanga advantage zaidi ya kuenda kupengine kushinda taji, kwa sababu kama Simba atashinda mechi zake zilizobaki, Yanga akashinda mechi zake zilizobaki, ina maana gap itakuwa ni alama 2 na bakia vile vile. Umeelewa vizuri eh? Lakini sasa ujue kwenye hivyo viporo tunavyohitaji kuna dabi ambao lazima mtu mmoja afungwe.
Afungwe.
Kwa kama Simba ataruhusu kufungwa, ina maana gap la alama inabaki kwa alama ngapi?
5.
5. Kwa sasa ili aweze kupunguza hizo gap zifike alama 5, inabidi yeye ashinde mechi ya leo, halafu ashinde mechi dhidi ya dabi, halafu ashinde mechi zote ambazo zimebakia, yeye ndo atakuwa amesqueeze alama la gap, nadhani itakuwa ni alama 4 kama sikosei.
Na Yanga leo ipo dimbani dhidi ya JKT, miongoni mwa mechi ngumu sana.
Ya, of course ni mechi ngumu. Msimu uliopita nakumbuka mechi moja ya Yanga alishinda, nyingine alitoka sare. Lakini quality ya Young Africans inaweza kuwabeba kwa namna moja ama nyingine. Ingawa JKT nayo pia sio timu ya kubeza. Ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana. Quality wise sio kubwa kama ya Yanga, lakini performance za wachezaji wa Yanga wa JKT ni bora sana. Kwa mfano Saleh Karabaka performance bora sana, mabao 6 mpaka sasa. Valentino Mashaka yuko pale ameongeza nadhani mabao 4. Yupo pia Popita Kasunda amefunga mabao 5 kama sikosei. Kwa hiyo ni wachezaji watatu ambao wana mchango mzuri, wana mchango mkubwa sana kwenye kuzalisha mabao kwenye kikosi JKT. So naamini kwamba hawa ni wachezaji pia ambao wanaweza kwenda kuwasumbua sana Young Africans. Ambacho wanapaswa kufanya sasa hivi nani hawa JKT ni kuja na plani nzuri ya namna ya kuwazuia Yanga wasio na madhara kwenye eneo lao. Lakini wao kwenye kufunga sina mashaka nao, wakipata nafasi mbili tatu wanaweza kufunga mabao.
Bwana Ngereza, kwa leo shukrani sana.
Asante sana. Uko vizuri kaka? Haya.
Shukrani ndugu yangu.